Kama sikosei mwaka jana akasema kwamba kutakuwa na magharika. Unabii ule ambao tulitoa hapa kwamba kutakuwa kuna gharika za maji, gharika za moto, gharika ya giza na wadudu. Na mmeona kweli mambo yameweza kutokea. Leo jana nimesikia Dubai kule kumepiga mvua kubwa, mafuriko yameenda. Lakini pia kule Russia na wenyewe pia ndivyo hivyo. Ukaenda kule India na wenyewe pia ndivyo hivyo. Mombasa hapa, ukija kwetu huku Tanzania, Rufiji mmeona, Ifakara, Dar es Salaam mmeona, hata hapa Arusha pia mmeona mambo yanazidi kufanyaje, yanazidi kutokea. Na Mungu alitupa maelekezo kwamba watu wakae mlimani. Ukisoma Zaburi ya 125 mstari wa kwanza unasema wale wamchao Bwana ni kama mlima wa Sayuni wakaa milele. Kwa hiyo wale ambao Mungu tunamcha ndio kama mlima. Kwa hiyo watu watakiwa wamche Mungu ili kuepukana na hayo majanga. Bwana hawezi kuruhusu jambo litokee kabla hajatuambia. Sasa wiki iliyopita nimeongea tena kwamba kuna majanga ya vifo. Narudia tena, kuna majanga ya vifo Tanzania. Njia pekee ya kupona na hivi vifo ni watu kumcha Mungu. Na mmeona yameshaanza, mmeona hapa Engo wamekufa watoto tu ambao hawana hatia, wameenda. Mnaona siku hizi maajali, mauaji yamekuwa mengi. Lakini sisi wacha Mungu, ili nyumba zetu zisiwe na misiba, tumche Mungu. Make sure kwamba unamcha Mungu. Ukija kwenye maombi hapa, hakikisha usijiombee tu mwenyewe. Ombea na mama yako, ombea na baba yako, ombea na watoto wako, ombea mke wako, ombea mume wako, mwenza wako. Make sure kwamba ukija mahali hapa usije tu mwenyewe mwenyewe, ombea na watu wako. Vifo vinakuja na muona vimeshaanza. Sawa sawa, eh? Nafikiri mnaona wenyewe mambo yalivyo yanavyokwenda. Kwa hiyo maelekezo haya ambayo tunatoa hapa kabisa, hakikisha unayafanyia kazi. Ukiyachukulia poa poa, kawaida tu hivi hivi, utashangaa tu misiba kwako haiishi, ni kufiwa tu kila saa, watu wanaondoka. Lakini Mungu ametoa nini? Maelekezo. Bwana asifiwe sana. Na pia usiku pia kwa leo pia nikaona kwamba kuna ajali ambazo zimetengenezwa. Ajali za, nikaona kuna kama gari, lakini nimeona ni ukanda huu wa Tanga kule. Kuna kama ajali zimeandaliwa watu wafe kwa jinsi ya ajali. Na hizo ajali hasa zimeandaliwa watu ambao wanamcha Mungu, wale ambao ingia toka leo kwa Mungu, kesho duniani, kwa Mungu duniani. Nikaona ukanda ule wa Tanga Tanga kule, ukanda ule wa Korogwe, Same Same, ukija mpaka Kilimanjaro, Arusha huku Manyara, yani huu ukanda kanda huu. Nimeona kuna ajali ambazo Ibilisi ameziandaa watu wa Mungu wafe. Haleluya. Nimesikia hapa mchungaji wakati anaomba akawa anakemea roho ya mpinga Kristo. Siku za mwisho wacha Mungu lazima wauawe ili Ibilisi apate kutawala. Kama mmesikia mambo yale ya namba ya 666, utawala wa Ibilisi kuja duniani, lazima wacha Mungu wale ambao wana msimamo mikali wauawe wote bila kujali dini, au ni Muislamu au ni Mkristo, as long as ni mcha Mungu afe ili Antichrist aingie atawale. Sasa sisi ambao tunamcha Mungu, tunaomba kila siku, ndio ambaye tunamzuia. Sasa njia pekee ya yeye atawale hii dunia, lazima kwanza atuondoe sisi wote tuondoke. Kwa hiyo nikiwaambia hapa kafanyeni hivi, kafanyeni kweli. Sisi hapa sasa hivi hapa tuna maombi ambayo maombi ya, lakini haya ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kila jioni tuko hapa. Lakini haya ni special kwa ajili tu ya watumishi wa Mungu, yale ambayo Mungu anatuambia tuombe, tunaomba hapa. Lengo ni nini? Tunaepusha vifo kwenye familia zetu, kwa watu ambao wanasali mahali hapa, tunaepusha mambo yasitokee. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba ukija mahali hapa usije tu kujiombea mwenyewe, ombea na wanaokuhusu. Maana Mungu anasikia. Haleluya. Jambo lingine nafikiri ambalo nimesema, nafikiri hilo nimeongea kule pia. Kwenye uchaguzi huu ambao unakuja wa mwaka huu wa wenye viti na ule pia wa mwakani, pia muombee. Muombee. Tukipata viongozi washirikina ndio shida. Yaani tukipata viongozi ambao hawamjui Mungu ndio matatizo yanaingia katika hii nchi. Kila siku wanasema hii nchi na kila kitu. Hatustahili kuishi maisha haya ambayo tunaishi.
Lakini tuna baadhi ya viongozi ambao hawamchi Mungu na hao ndio wameshika hii nchi. Hatustahili kuishi hivi. Kaiangalia tu nani nchi gani hii ya Ujerumani? Haina mambo mengi, lakini angalia mpaka tu raia wa kawaida tu analipwa. Ujerumani analipwa. Ni mtu amekaa nyumbani hivi, ana posho yake ambayo huwa anapewa ya kujikimu. Wale hawana mlima, hawana goldi, hawana ardhi yenye rutuba. Nafikiri ni chuma pekee yake ndio wanayo, madini ya iron basi. Lakini ona nchi yao jinsi ambapo wameshape. Kwa sababu gani? Watu wenyewe wa Ujerumani wameamua na nchi yao. Sisi wacha Mungu tuamue pia na nchi yetu. Hata pia kwenye uchaguzi wa viongozi wa mitaa, msiangalie urafiki urafiki wala undugu. Ah, ndugu yangu huyu nimpe tu kura. Kama ni mchawi chawi, ana tabia mbovu mbovu, toeni. Toeni. Wekeni mtu mwenye akili. Wekeni mtu ambaye anamjua Mungu. Hata pia, yaani mimi nasemaga kabisa na siogopi kwa sababu Mungu ndiye ameniambia niseme. Hata pia kwenye ngazi ya urais, wekeni mtu ambaye anamjua Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu, ana uchungu, ana uchungu. Yaani akiangalia watu wa Tanzania hivi anapata uchungu. Akiona masikini, akiona wamama wajawazito wanajifungulia chini, mtu anapata uchungu. Wekeni watu wa Mungu. Lakini mkienda kishabiki, mimi CCM, mimi Chadema, mimi hivi, hatufiki popote na hii itakuwa hivi hivi. Lakini watu wa Mungu ambao wana uwezo wa kuwasilia viongozi wamekaa kimya, ushabiki tu, ushabiki tu, ushabiki tu. Mimi CCM, damu damu, Chadema, damu damu, haisaidii. Simameni na mtu. Unaelewa? Unanisikia? Simameni na mtu, acheni kusimama na vyama. Simama na mtu ambaye mtu huyu ni wa Mungu. Kama ni wa Mungu haijalishi yuko CCM, yuko Chadema, haijalishi. Kama ni wa Mungu ana okay. Na watu hawa huwa wana historia. Naelewa vizuri eh? Watu hawa wana historia. Kwani kiongozi akishakaa miaka miwili mnamjua? Si ndio? Mnamjua amefanya gani, mnajua. Amekaa miaka mitano mnajua. Si ndio? Kwa hiyo unaacha ushabiki unaenda katika yule wa kweli. Maisha tunayoishi hapa ni ya hovyo, nyinyi hamjui tu. Hamjui. Ndio maana Yesu akatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo 6, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa nini? Anajua hivi watu kinachowasumbua ni mambo ya utawala. Hata uwe na juhudi kiasi gani, hata uwe na akili kiasi gani, hata uwe na sponsor kiasi gani, kama utawala wako wa nchi au wa mtaa au familia umekaa vibaya, huendi popote. Yesu amtuambia hivi, shughulikieni mambo ya utawala. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye muda huu nimekwambia hapo ukaelewa, uende ufundishe na mtoto wako na mke wako na mume wako. Kwa hiyo masuala ya uongozi lazima uwe serious. Lazima uwe serious. Achana na mambo ya uchawachawa. Lugha ya mtaani, uchawa uchawa, ushabiki acha. Haleluya. Basi naomba nifundishe somo ambalo nilianza. Nafundisha hatua za maisha ya mwanadamu. Leo tutafanya tu sala. Naomba tu leo unisikie vizuri, unisikie kwa makini sana ambacho nafundisha. Tulianza hatua ya kwanza, tukasema hatua ya kwanza ambayo mtu anaanza nayo ni ya utupu. Ya pili, local life, maisha ya chini, ambayo ndio sifa ya mtu ya Mungu kumuinua mtu. Yaani sifa ya Mungu akuinue, lazima uwe mtu wa chini, mnyenyekevu, mtu wa kushuka, sio mtu wa kujikweza. Wewe ndio wewe. Mtu ambaye anashuka, mnyenyekevu, mpole, mtaratibu, ni sifa hiyo. Ya pili nikasema general life, maisha ya umoja. Nilifundisha nafikiri wiki iliyopita kwamba hata ukiona hakuna mafanikio kwenye familia, familia haina umoja. Yaani ukiona kabisa umefunga ndoa, uko na mke wako au mume wako, mna miaka 10 ya ndoa, alafu maisha magumu, nyinyi hamna umoja. Hamna umoja. Amesema Yesu hivi kwamba watakapokusanyika wawili wenu au watatu wakipatana kwa jambo lolote, Baba anafanya, Mungu anafanya. Sasa wewe uko pale nyumbani na mke wako au na mume au na watoto wako wote, alafu mwaka wa 10 huu maisha magumu, umasikini, shida, matatizo. Mwaka wa 10 alafu mna Mungu. Maana yake nyinyi mpo pamoja lakini hamna umoja. Baba ana la kwake, ana mambo yake, mama naye ana mambo yake, watoto nao wana mambo yao. Hamtoboi. Msingi wa kufanikiwa ni umoja. Unaona vizuri eh?
Umoja, umoja. Umoja na mke wako, umoja na mume wako, umoja na watoto wako, umoja na kanisa. Naelewa vizuri eh? Kama umeajiri mtu, umoja na wafanyakazi wenzako, yani wewe ni bosi, uwe na umoja na watu wako, kampuni inakuwa. Ukiona haikui, maana yake ni nini? Hakuna nini? Umoja. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Niliwaambia kwamba kufanikiwa lazima utoke kwenye ngazi ya mwenyewe mwenyewe, uanze kuwafikiria watu sasa. Sawa sawa eh? Lakini watu sahihi sasa. Sasa leo hili somo lipo kule YouTube nimeweka, kwa hiyo mtu ambaye ana smartphone utaangalia kule. Leo nataka tuangalie hatua ya 4. Hizi hatua ziko 12. Kwa hiyo nitakuwa nifundisha hivi moja moja mpaka ziishi. Leo tuingie hatua ya 4 sasa. Hatua ya 4 ya maisha ya mwanadamu inaitwa growth life au maisha ya ukuaji. Tumeumbiwa ili tukue. Sawa sawa. Mimi wakati na miaka wakati na mwezi mmoja na leo nafanana? Hapana. Kwa hiyo kwa asili ya Mungu tumeumbiwa kukua. Unanisikia? Wakati na miaka 18 na sasa hivi sifanani. Umri ambao niko nao muda huu sasa hivi hapa, na nikifika miaka 50 au 60 sitafanana tena na hivyo. Kwa nini? Tumeumbiwa ukuaji. Kwa hiyo ni hivyo hivyo pia ukiingia kwenye mahusiano kuna ukuaji wake. Tunajua wale ambao hampo kwenye ndoa lazima kuna ukuaji. Mahusiano, boyfriend girlfriend unakuwa, uchumba unakuwa, ndoa unakuwa, familia unakuwa, hivyo unaendelea, baadaye watoto, wajukuu, mpaka unaondoka. Ukuaji upo. Ukianzisha biashara yako lazima pia ikue. Sawa sawa eh? Okay. Hata pia kwa sisi ambao ni watumishi wa Mungu, pia lazima uone utumishi wako unafanyaje? Uwe unakuwa. Sawa sawa. Chochote ambacho unacho lazima kikue. Ukiona hakikui kuna shida, ambayo shida nitakwambia leo hii hapa na unasolve vipi. Sasa ukuaji maana yake ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, sisi ni Wakristo, tutafsiri Biblia. Kwa mujibu wa Biblia ukuaji nini? Hebu nisomee kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Naomba nisome mwenyewe. Anasema Mwanzo 1 mstari wa 28. Anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ni mtu ameumbwa, anaitwa Adam, sawa eh? Ndio ameumbwa ile labda siku ya kwanza ameumbwa Adamu, yuko hapa. Kwa hiyo ili Adamu aweze kukua, Mungu anampa utaratibu Adamu akue. Kila mmoja unisikilize hapa, hapa ndio penye kufanikiwa, hapa ndio penye kupiga hatua. Hauwezi kuishi maisha ya kudumaa miaka yote. Unisikilize hapa. Adamu yuko mwenyewe, Mungu anampa utaratibu ili akue. Anamwambiaje? Kisha akambariki, akamwambia zaeni, alafu mkaongezeke, mkajaze nchi. Mtu anayekua ni mtu anayeongezeka. Sawa sawa. Mtu aliyekuwa ni mtu anayeongezeka. Biashara inayokuwa ni biashara inayoongezeka. Sawa? Akili inayokuwa ni akili inayoongezeka. Maisha yanayokuwa ni maisha yanayoongezeka. Ukuaji ni kuongezeka. Ukiona huongezeki, ujue haukui. Ukiona katika biashara unayofanya haiongezeki, ujue hapo hamna ukuaji. Shughulika na kuongeza ongezeko. Okay. Heshima uliokuwa nayo ukiona haiongezeki, yani haihami viwango, wewe ambao wanakuheshimu labda ni watoto tu wenye umri wa miaka labda let's say 5 au 6, uko tu hapo hapo, lazima iongezeke. Wanakuheshimu watoto, kesho waje vijana, kesho waje watu wa rika yako, kesho waje watu zaidi ya rika lako. Baada yani iende kikua, yani uongezeke. Haleluya. Yani umeumbwa ili uongezeke. Lazima uongezeke. Sasa Yesu hapa Mungu anasema hivi, ili uongezeke lazima nini? Uzae. Akamwambia zaeni Mkaongezeke. Kwa hiyo kumbe kuongezeka ni kuzaa. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Yaani niwaambie tu kweli, kuna vitu hapa hata nikuombea havitokei. Na kama vinatokea kesho vitaondoka kama huna hii akili. Kama huna hii akili. Ndio maana shida sio kufanikiwa, ni kudumu na mafanikio. Shida sio kuwa na milioni 100, hiyo sio shida. Kukaa nayo, kuzalisha 100 nyingine ije, ndio shida. Shida sio kuwa na amani. Kuzalisha amani kila siku kwenye ndoa, yaani kila siku kwenye ndoa amani iwepo tu, hiyo ndio shida. Sasa hiyo ni akili ninayokupa hapa sasa. Ni akili ninayokupa hapa ambayo ndio Mungu amesema kwamba zalisha, be productive, zalisha, uwe mtu wa kuzaa. Biashara lazima izae, amani yako ikuzalie, ikuzalie mafanikio, upendo wako ukuzalie mafanikio. Huko ndio kukua. Mtu anayekua ni mtu anayezaa. That's why Ibilisi akija kwako, cha kwanza anakupiga utasa. Ukisoma kwenye Isaya ile ya 54 anasema imba wewe uliotasa, wewe usiozaa, paza sauti yako, kwamba shetani akiingia katika pesa yako anaipiga utasa isizae. Shetani akiingia katika afya yako anapiga afya utasa, afya isizae hapo hapo. Ibilisi akiingia labda hapa kanisani anapiga kanisa utasa lisizae. Naelewa eh? Haleluya. Yaani ukiona hauzai ujue kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tasa. Umepigwa utasa, lazima ukombolewe hapo. Mwaka juzi 2021 nilizungumza hapa kipindi kile tuko kwenye hichi kirumu hapa. Nikasema hivi, kadiri jinsi umri wako unavyozidi kwenda ndivyo unatakiwa uwe na mafanikio makubwa. Ukiona mafanikio yako na umri wako haviendani, wewe una utasa, umepigwa utasa. Hata juzi nikawaambia hapa, haiwezekani wewe una miaka 60 alafu upo kwenye nyumba ya kupanga. Wewe ni tasa. Kwa nchi kama ya Tanzania ni wewe ni tasa. Kwa nchi kama ya Marekani ni sawa sawa. Maana kule watu wanakaa nyumba ya za serikali hizi. Lakini kwa nchi kama Tanzania hii, mapori yamejaa kibao, miaka 60 kupangisha, tasa, umerogwa. Yaani wamekuroga. Unaelewa jamani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani acha niongee ili niwasaidieni. Sawa sawa. Acha nizungumze hapa ili niwasaidie. Hichi sio kuomba tu. Kuna utasa ambao Wakristo wanaekewa. Hebu niseme vizuri. Wakatuaminisha hivi kwamba usichanganye siasa na dini ili wakae wao. Lengo ni nini? Piga utasa Waislamu wote, piga utasa. Wakristo wote, piga utasa. Wasio na mawazo ya kuachilia kiongozi anayemjua Mungu pale. Kwa nini? Wapige utasa hawa. Mnachanganya dini na siasa. Umeona? Wakati huyu huyu kwenye pale kwenye kuapa anaapa hivi. Biblia imeshika alafu anaapa. Sawa sawa, au msaafu kama ni Muislamu, si ndio? Mahakamani ukiwa na shida ya majina, unashika Biblia alafu unaapa, haya ni majina yangu kamili mimi kwa Biblia. Alafu anakwambiaje? Usichanganye dini na nini? Alafu huyo huyo tena ikifika siku ya uchaguzi yuko hapa kanisani umuombee ashinde. Unaona eh? Pigwa utasa rohoni huko kwa maneno ya roho kwamba hakuna kiongozi wa Mungu kuingia kutawala nchi, hakuna. Unaelewa eh? That's why mimi hapa nilipo sasa hivi napambana sana. Nafikiri wale ambao mko huko YouTube mnaona, pambana mno, watu wafunguke akili kwamba watu wa Mungu muwe wakuu wa mikoa, wachungaji ingieni huko kwenye uchaguzi wa wenye viti si ubunge, ingieni huko. Hawa watu hawa wameharibu akili kwa muda mrefu, ingieni huko, msiogope. Haleluya. Okay, hebu nibadilike. Nafikiri wengi mnajua miaka ya zamani mwanamke alikuwa haheshimiki kwenye jamii, nakumbuka eh? Hata pia kusomeshwa alikuwa asomeshwe kwamba yeye ni wa kuolewa tu akazaa aishi, si ndio? Leo hii kikoje?
Watu wakaanza kuomba hawa mama wafunguke, wajue kwamba hivi hii ni gender tu, lakini huyu ni mtu. Naelewa, huyu ni mtu. Na yeye pia atakiwa apate nini? Apate elimu. Utasa ule ukaondolewa. Leo hii koje? Tuna wamama ambao wamesoma, wanaweza kujiajiri, wanaweza kufanya kazi. Naelewa vizuri eh? Baba analeta, mama analeta, maisha ni murwa. Kwa nini? Zamani kuna mtu tu ana hasira yake na wakina mama akapiga utasa wanawake wote. Naelewa vizuri eh? Kuna utasa ambao unawekewa kwenye ulimwengu wa roho, usiende. Lazima ukatae kwa damu ya Yesu. Lazima ukatae kwa damu ya Yesu. Lazima ukatae kwa damu ya Yesu. Ukiona upigi hatua ujue kuna mtu amekupiga utasa. Lazima ukatae kwa damu ya Yesu kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio hii ninayokupa hapa kwamba kuzaa, production. Yaani lazima uwe mtu wa kuzaa. Wataka uongezeke, lazima uwe mtu wa kukaa. Sasa wa kuzaa. Sasa hebu tuangalie hatua za ukuaji. Kwamba tayari wewe umejijua. Okay. Kabla sijaingia hapo, nitafsiri hapa ili muelewe vizuri. Tukisema kuzaa ni kuanzisha, eh? Ni kuanzisha. Kwa ili wewe ujijue kwamba wewe umekua, umeanzisha nini? Huu mwezi wa 4 huu. Mwezi wa 4 huu, si ndio? Wa 4. Tumeanza mwaka juzi hapa Januari. Huu wa 4 huu. Miezi hii minne, nini ambacho umekianzisha? Yaani mzaa mzaa tu, mzaa mzaa, mwaka unaisha. Okay. Mimi ndio maana simwangalii mtu mzima kwamba ni mtu mzima. Yaani okay. Kuna ukuaji katika ulimwengu wa kwamba huyu ni mtu mzima kiroho. Mtu ambaye ni mzima kiroho hatuangalii kwamba yeye ana umri mkubwa kama mama yangu pale au mama yangu pale. Huwaga tuangaliaje hivyo. Huo ni wa mwili. Kama mama huyu mama yangu ni kweli. Lakini kiroho utu uzima huo hatuangalii kwa namba ya miaka au ya mwili. Ameanzisha nini? Ameanzisha vitu gani? Yaani nielewe. Katika roho au Mungu hakupimi wewe kwa sababu wewe ni kijana au ni mzee. Umeanzisha vitu gani vya kimungu? Haya. Haya, nibadilike. Biashara yako kama inakuwa imeshazaa biashara nyingine, yaani hiyo biashara ambayo sasa unafanya, je, imemzaa mwingine? Kama haijamzaa mwingine, ina utasa. Unaelewa eh? Yaani okay. Umeajiriwa basi. Haya, umeajiriwa, una mshahara wako labda wa shilingi 500,000 au 1,000,000 au 200,000, sawa. Je, huo mshahara wa 200,000 umezaa mshahara mwingine? Tunajua kabisa kuzaa kuna muda, si ndio eh? Kuna time. Haya, wewe basi umeajiriwa mwaka wa 5. Je, huo mshahara wako umezaa mshahara mwingine kwa miaka 5? Haleluya. Maana yake ukuaji ni kuanzisha. Ndio maana tunasema hivi, jambo la kwanza, mtu wa huduma ya Kristo unayekuja hapo kwenye maombi na kufungua akili, kaanzishe. Usiwe na woga, ni bora ukaanza ushindwe. Maana ukianza ukishindwa, akili itaingia kichwani kama kumbe kuanzisha ni hivi. Siku nyingine ukianza kingine utakuwa na akili hiyo sasa. Unaelewa? Yaani sisi mnanielewa? Yaani lazima kazi, yaani huu mwezi wa 4 huu, hebu angalia miezi 4, nini ambacho umeanzisha? Yaani huwezi kukua kama hujaanzisha. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kazi gani unafanya sasa? Okay. Hebu toe ushuhuda. Okay. Sasa niache tu. Ngoja nitoe. Mimi nilijiwekea kabisa. Nilijiwekea kabisa kwamba sitaki kuvuka umri huu kabla sijaoa. Sitaje. Sitaki kuvuka umri huu kabla sijaoa. Ni kabisa nijiwekea. Alafu nikijipima, nikiangalia maisha yangu, hapo kama sijaelewi, alafu kama ndio mambo ni mbaya huku nje, mtu akiangalia anaona kweli, lakini ukija kule nyumbani hadi mambo ni mbaya. Lakini nimejiwekea Umri fulani lazima nioe. Cha kufanya ni kuanzisha mahusiano. Ona sasa nilivyoanzisha. Mungu anajua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimeanza ya kwanza, nakaa wiki mbili naona sielewi. Haya mengine haya, huyu vipi huyu? Vipi? Tunaenda twendi. Tunaenda twendi. Kiangalia huyu hatuendi. Haya, wewe tunaenda twendi. Tunaenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpaka nikampata mke wangu. Wewe vipi? Tunaenda twendi. Na yeye kumbe naye tunaenda, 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 twende. Haleluya. Tukaenda mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Lakini haikuanza, yani haikuwa tu automatic. Naenda kupeleka injili, macho wazi yako hivi, yanaangalia tu. Nani mke hapa? Nani yupi? Na utumishi huu huu. Nikaona huyu labda anafaa huyu. Sawa, tunahubiri, tunamaliza, tunamfuata. Unafaa wewe ni mke si mke? Si mke. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisingekuwa na kuanza, nisingekuwa leo kwenye ndoa. By the way. Kila kitu lazima ukaanze. Bwana asifiwe sana. Nisomee kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa kwanza. Nikuonyeshe matatizo ya mtu ambaye anaanza alafu hakui. Alafu mambo hayaendi. Hebu nisomee.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiyo mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi, sikiliza hapo, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha,
na kila tawi linalozaa hulisafisha. Endelea.
ili lizidi kuzaa.
Ndio.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno.
Wangapi mstari? Mstari wangapi? Uko wangapi mstari?
Watatu.
Luka nenda watano.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Ndio.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ishia hapo hapo. Kanuni ya kwanza ili uweze kuzaa vizuri, kutokana na Yohana, na huyo Yesu anasema mtafute mkulima. Tafute nani? Mkulima. Narudia tena. Mimi ni mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima. Manake kama mimi ni mti wa mzabibu, siwezi kukua kwa sababu baba hayupo, sina mkulima. Kwa kumbe ili mimi nikue, mimi Steven Jacobo nikue katika utumishi wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, namhitaji mkulima, Mungu. Kwa hiyo huu mti hauwezi kukua kama hamna mkulima. Sawa sawa? Bwana sana. Yaani lazima kuwe na mtu okay. Mungu hayupo duniani kwa mwili kama ati mama, huyu ndo Mungu huyu. Hayuko hivyo. Mungu yuko mbinguni, lakini duniani kuna watu wake. Ndio mimi niko hapa, Steven Jacobo niko hapa, mtu wa Mungu. Sawa sawa. Yaani mimi ni balozi wa Mungu kwa watu wa Mungu. Kwa kumbe huyu mtu ambaye anafikiria kufanikiwa amtafute Baba wa mbinguni. Hata Baba wa mbinguni duniani yupo? Hayupo, lakini ana watu wake. Kwa hiyo kumbe mimi nafaa nimfuate mtu wa Mungu. Huyo mtu wa Mungu ndio atakuwa mkulima wangu sasa. Ndio ina shida, aje alime. Afya haiendi, aje alime. Biashara haiendi, yeye aje alime, mkulima. Sawa sawa. Kwa nini hatuzai? Hatuna mkulima. Nikuulize wewe, je, una mtu wa kukulimia? Haleluya. Sasa huyu mkulima akija, cha kwanza anakupanda mahali au anakupa maelekezo, instruction, maelekezo. Haya. Kuna mfano mnaufahamu nyinyi wa mpanzi alikwenda shambani kupanda mbegu, si ndio? Si mkulima huyo? Ni mkulima. Ni mpanzi, ana mbegu zake. Akaangalia udongo huu mwamba, hapa hazioti. Udongo huu barabarani watu kila saa wanapita, hapa hazioti. Udongo huu uko wenyewe una rutuba mzuri, apandia hapa hapa. Kwa hiyo mkulima akija atakwambia, sikia Mama Sesi, njoo kaa hapa. Mama Sesi sio mbishi, kaa kweli hapo.
Maana mkulima anajua udongo mzuri uko wapi? Uko hapa. Umeelewa? Mchungaji sikiliza, njoo usikae hapo, njoo kaa hapa. Mkulima anajua udongo huu ni mzuri. Huo udongo ambao umekaa hapo, hapo watu wanapita hovyo wataharibu. Sawa sawa, eh? Mkulima anakupa maelekezo, wewe mti unafuata maelekezo. Hebu nitoe mfano wa wenye uhalisia na muhusika simtaji. Kuna bwana mmoja, okay, sio bwana, kuna mtu mmoja tukaenda kanisani hapa. Alikuja hapa ana hali mbaya sana ya uchumi, mbaya mno, mbaya sana, mbaya sana. Akatuomba, akaomba shilingi 100,000 tu, na moja tu, akaanza biashara. Tena hakutuomba tukopeshe laki hii moja. Kana okay, basi okay, hebu tumkopeshe. Tukamkopesha ile 100,000. Kaenda kafanya biashara, ikakua na ikazaa na hela akarudisha. Naelewa vizuri eh? Lakini tulimpa maelekezo, bwana, hii hela usiende usile, kafanyie kitu biashara. Nenda tena biashara hiyo ifanye hivi na hivi na hivi, na tukamuombea, na ile hela tena tukaiombea, kafanya. Naelewa vizuri? Yule mtu mpaka tunapoongea leo hii hali yake ya uchumi imefanyaje? Imenyooka. Kwa nini? Amesikiliza maelekezo tuliyompa. Asingesikiliza asingefanikiwa. Haleluya. Yaani hivi hatufanikiwi kwa sababu hatufuati maelekezo. Okay, hapa kanisani kuna bwana mmoja mwingine tuko naye hapa. Sijawahi kuombeaga maombi ya ukombozi ya uchumi. Nimwombea siku hii moja tu, one day moja tu. Tena ni mwaka, nafikiri mwaka 2022 mwishoni Disemba kama sikosei. Kaja hapa tena ni kwa simu tu. Fanya maombi ya nguvu ya ukombozi, akombolewe katika uchumi. Nikampa na maelekezo, fanya hivi, chukua maji haya hivyo. Baada ya hapo nikamwambia sasa hivi tembea hivi, utaona mimi kwenye uchumi sitakuombea tena. Ninapoongea mpaka leo hii, huyu ndugu huyu sijawahi kumuombea katika uchumi. Kwa nini? Maelekezo yale ambayo nimempa anayafuata every day, kila siku. Haleluya. Lakini pia kuna wengine ambao tena tuko nao hapa hapa, ninaombea kila siku uchumi. Kwa sababu gani? Hafuati maelekezo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani jamani, kanisa si hili hili. Nimeombea watu wawili. Huyu mmoja namuombea kila siku, huyu mmoja siku moja. Yaani muombaji ni mimi. Yaani muombaji ni mimi, hamna mwingine. Nimeombea huyu na huyu. Huyu namuombea kila siku. Huyu siku moja tu kwake imetosha. Shida ni nini? Shida sio maombi, maelekezo. Asante. Maelekezo. Huyu hafuati maelekezo. Hii dawa kunywa mara mbili kwa siku. Yes, mara moja kwa siku mbili. Uponi. Naelewa? Haleluya. Yaani nasema hapa, yaani mimi ni huduma hizi au utumishi rasmi nimeanza jamani 2016 mpaka leo. Pana umri gani? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka na kuna vitu najua kabisa kwamba huyu mtu si wa kuombea. Huyu mtu afate tu utaratibu, lugha ya mtaani anatoboa. Yaani najua kwamba shida ya huyu, huyu sio maombi, afate tu maelekezo ambayo nampa, anaenda. Sasa huyu mtu hafati. Ndio maana katika vitu vya kupokea zingatia sana maelekezo ya mtumishi. Akikuombea kweli pokea, lakini akikupa maelekezo haya ndio yashike. Okay. Natoa mfano. Hivi ukiumwa ukienda pale Mount Meru au Seliani, kuna dawa wanakupa, si ndio? Wanakuambiaje? Wanakuambiaje?
Nywa mbili mara tatu kwa siku tatu.
Si ndio? Kwamba dawa hizi zingatie kunywa hivi, si ndio? Au ulazwe au sindano. Haya, zile dawa haukunywa. Au bwana ni hivi, mbili matatu, achukua zote, kunywa zote. Ni dawa lakini nakuua. Naelewa eh? Ndio Wakristo wa leo sasa tulivyo. Dawa Ya wiki moja mtu anakunywa hiyo dawa kwa mara moja, inageuka inakuwa laana sasa. Bwana asifiwe sana. Hatua ya nne ya mwanadamu ni hatua ya instruction. Ukitaka kuharibu ndoa, usifuate maelekezo ya ndoa. Ndoa ina kanuni zake. Acheni kusikia maneno ya mtaani kwamba eti mapenzi hayana formula. Yana formula. Eti ndoa hamna, ina formula. Ndoa ina formula. Hawa mtaani hawajui. Kwa nini unakuja hapa unakiri kwa shida, kwa shida, kwa raha, kwa raha, nakupokea, nakupokea, uwe wangu. Kwa nini? Kwa nini? Maelekezo ya ndoa. Sasa wewe kwa mjuaji, ishi unataka wewe kwenye ndoa inaharibika. Chunguza watu wote ambao wameharibu ndoa zao, chunguza, utaona hawafuati maelekezo ya ndoa. Haleluya. Hata pia watoto wetu hawa watoto wetu hawa kuna maelekezo ya kuwalea. Haulei mtoto unapojisikia wewe kwamba mimi nina mapenzi sana na mwanangu. Umeambiwa hivi, mtoto usimnyime nini? Kiboko. Usimnyime kweli kiboko. Usimnyime kweli. Jifanye kwamba wewe mimi bana unajua, subiria, mwache hivyo. Samaki mkunja ngali bichi. Subiria, subiria sasa au mtu anakaa pale vile anakutukana. Mtoto wako mwenyewe, umezaa mwenyewe, anakaa pale babani pale. Mama gani wewe? Baba gani wewe? Kwanza ungechelewa ningekuzaa tu mimi wewe. Mtoto anakwambia hivyo huyo. Yaani unatamani umrukie, umpige vitu vitatu vya nguvu. Mtoto anakwambia, wewe mzee una nini wewe? Kwanza ungechelewa tu wewe, mimi ningekuzaa. Unataka umfuate umpige vichwa vitatu viwili vya ya hatari. Ili ajue kwamba mimi ni baba. Ndio maana kwenye familia baba lazima uwe baba. Narudia, baba uwe baba, mama uwe mama. Acheni duniani, mama uwe mama. Ukiwa na watoto wewe ni mama. Mtoto aache ujinga mbele yako. Sio mtoto anakuendesha. Anakuendesha. Jamani huyo mtoto, hebu jamani mwakani kao, hebu ita wazee. Yaani mtoto unizae mwenyewe alafu ni vikao vya watu. Wewe sio kwangu. Haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono namna hii. Haleluya. Lakini huyu baba tukimwambia mtoto wako mlee hivi, hataki, atakaa pale kweli. Mtoto huyu huyu kwa mtu mwingine anamsikiliza. Naelewa eh? Naelewa. Haya. Hebu nimalizie hapa. Hamjai kuona watu wawili kwenye ndoa, sawa eh? Wanagombana. Baba hasikilizi mke, mke hasikilizi baba. Lakini hawa hawa wana mtu wao ambaye wanamsikiliza. Hamjai kuona? Ipo. Itikieni, ipo. Kweli kabisa watu wawili hawa wamekutana wenyewe, na sasa wanakutana, hakuna mchungaji, hakuna baba, hakuna mama. Alafu wanaishi pamoja. Alafu sawa wanazogoana, hawasikilizani. Lakini kuna mtu mmoja wanamfuata. Tumekuja tusuluhishe. Na kabisa mtu wanamsikiliza vizuri. Shida sio huyo mtu, ni wao wenyewe hawakufuata maelekezo ya ndoa. Haleluya. Hebu kwa sababu ya muda niishie hapa. Nataka ufuate maelekezo. Unahitaji kukua, fuata nini? Maelekezo. Hii nyumba hii imejengwa kwa maelekezo. Ezekiel alikuwa anapiga kobilo hapa, anashusha kobilo. Inashuka chini, huu ukuta hapo mwenyoka. Kwa maelekezo. Kuwa na msingi sio kuwa na nyumba. Yaani kuwa na umoja sio kufanikiwa. Kufanikiwa maelekezo ya kuinua ukuta. Naelewa eh? Kupata mchumba au kupata mke au mume sio kuwa na ndoa. Ndoa maelekezo. Kuwa na pesa sio kufanikiwa. Kufanikiwa kifedha maelekezo ya nini? Fedha. Narudia tena, fuata maelekezo. Uchumi una maelekezo yake, ndoa maelekezo yake, afya ina maelekezo yake. Naomba usimame. Unaweza, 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 hakuna kama.
Ee Yesu, nipe kuzaa.
Nipe ongezeko. Ee Yesu, nakuomba sasa ufungue fahamu zangu, ufungue maisha yangu, niweze kuelewa maelekezo yako. Ee Yesu, nipe nguvu ya kutembea kwenye uweza wako na maelekezo yako. Ee Yesu, weka ndani yangu maelekezo ya kufanikiwa, maana mimi sijui kufanikiwa, ila wewe unajua kufanikiwa. Hebu kila mmoja sasa, hebu omba taratibu tu, Mungu akupe maelekezo, akuelekeze kwa jinsi gani unaweza kufanikiwa katika maisha yako, katika familia, ndoa, mahusiano, katika afya. Hebu kila mmoja, hebu omba tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, najua kabisa wakati mwingine mimi sina maelekezo ya kufanikiwa, wakati mwingine sijui ni kwa jinsi gani nitapiga hatua, sijui kwa jinsi gani naweza kufanikiwa katika afya, katika ndoa, familia, lakini Bwana wewe unajua, wewe unajua mfalme, wewe unajua ni kwa jinsi gani naweza kufanikiwa, wewe unajua kwa jinsi gani naweza kutumikia wewe. Bwana Yesu, naomba, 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 naomba sasa ukanipe maelekezo ili nifanikiwe, ili nipige hatua katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, ninaomba unipe kuongezeka, nipe kuongezeka, nipe kuongezeka. Sema nikaongezeke katika afya, katika uchumi, katika uchumi nikaongezeke, katika ibada nikaongezeke. Jiombee maongezeko, jiombee maongezeko. Kila mmoja omba, omba, omba. Jiombee maongezeko, ukaongezeke, ukaongezeke. Bwana niongeze, niongeze, niongeze. Yesu niongeze, niongeze, niongeze Bwana Yesu. Ongoza maisha yangu nikaongezeke. Yesu niongeze, niongeze Yesu, nikaongezeke katika uchumi wangu, katika fedha zangu nikaongezeke. Yesu niongeze, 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 niongeze katika ndoa yangu, kwa watoto wangu. Yesu niongeze, niongeze. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana, ukamuongeze, akaongezeke, akaongezeke kwa jina la Yesu. Roho ya maongezeko ikaingie ndani yako, roho ya kuongezeka ikajae ndani yako, roho ya maongezeko jaa ndani yetu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Roho ya kuongezeka katika uponyaji, roho ya kuongezeka katika afya, roho ya kuongezeka. Oh Bwana Yesu, naomba sasa kuongezeka, kuongezeka, ongezeka, ongezeka. Omba kila mmoja, Bwana akuongeze, akuongeze, akuongezee amani, upendo katika ndoa yako, kwenye familia yako, akuongezee katika fedha, ukaongezeke. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba kuongezeka. Bwana akuongeze, Bwana akuongeze. Yesu tuongeze, Yesu, Yesu, Yesu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba, naomba, naomba leo Yesu ukatuongeze, ukatuongeze, tukaongezeke, tukaongezeke, tukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kila upoozaji unaonizuia nisiongezeke. Sema majini, mapepo, shetani, ibilisi unayenizuia nisiongezeke, siku ya leo ninakuamuru ukaniachie kwa jina la Yesu. Shetani niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu fukuza, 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 fukuze. Fukuza ibilisi anayekuzuia usiongezeke. Fukuza, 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 fukuza wanaokuzuia usiongezeke. Fukuza leo, fukuza, fukuza. Ninafukuza sasa majini, mapepo, mashetani, ibilisi anayenizuia ili nisiongezeke. Siku ya leo ninamfukuza, ninamuondoa, namuondoa. Omba kila mmoja, fukuza, fukuza, fukuza. Ninafukuza uwepo wa shetani unayenizuia nisiongezeke. Yamkini huo uwepo uko na watu ambao kila siku wanafanya uchawi na ushirikina nisiongezeke, wanafanya hila ili nisiongezeke. Saa hii ya leo ninawatimua na wafukuza katika uso wa ardhi, na wafukuza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka shetani, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninakuwa katika uchumi, ninakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika afya Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika familia ninakuwa kwa jina la Yesu. Roho ya ukuaji ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ukanikuze kwa damu ya Yesu. Hebu jiombee ukuaji, omba kukua. Bwana atie ndani yako roho ya ukuaji. Baba, katika damu ya Yesu, roho ya ukuaji, roho ya ukuaji, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani ya kanisa. Roho ya ukuaji, ingia ndani ya huyu mama. Roho ya ukuaji, ingia ndani ya huyu mtumishi, ingia ndani ya huyu baba. Roho ya ukuaji, ukakue sasa katika afya, ukakue, kuwa, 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 ukakue sasa katika elimu, ukue, ukue, ukue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika fedha na uchumi, ukakue, ukakue, kuwa, kuwa, kuwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa ukaachilie. Haleluya. Weka mkono wako wa kulia moyoni, alafu wa kushoto nyosha juu. Haleluya. Haleluya. Baba mtakatifu, Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako. Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wako, tuko mahali hapa. Wewe umeagiza ya kwamba watu wako tukusanyike na tukuite wewe kwa umoja wetu, nao utafanya. Saa hii ya leo tuko mahali hapa Bwana Yesu, tunaomba ukuaji wetu, mfalme wa amani. Yesu, ukatukuze, tukakue sasa. Yesu, tunaomba ukuaji wako, tuondolee udumavu, ile roho ya udumavu ambayo inapandwa kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu. Tudumae, tusikue, tudumae katika afya, tudumae katika uchumi, tudumae katika familia, katika ndoa, mahusiano, watoto, tudumae. Hiyo roho naifukuza na kuiondoa sasa. Yesu, achilia sasa jeshi lako la malaika kule mbinguni wakashuke sasa, wakaondoe udumavu. Roho ya udumavu ikuachie, ikuachie hiyo roho sasa katika jina la Yesu. Roho ya udumavu ikuachie, ikuachie udumavu katika uchumi, ikuachie kwa damu ya Yesu. Katika familia, watoto, ndoa, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ikuachie, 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 ikuachie. Hakuna kudumaa, hakuna kudumaa, hakuna kudumaa sasa. Hakuna, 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 ndio, hakuna, hakuna, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa ukaachilie kile ukuaji wa kila mmoja, na mwezi huu kila mmoja ukampe roho ya kuanzisha. Sema, ee Yesu, nipe roho ya kuanzisha mambo mema ya kufanikiwa katika afya, katika uchumi, katika familia, katika ndoa, katika mahusiano, katika ibada. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, nipe roho ya kuanzisha mwezi wa 4 na mwezi wa 5, nikaanzishe, nikaanzishe. Sema nikaanze, nikaanze mwezi wa 4 na mwezi wa 5, nikaanze jambo jipya la ukuaji, la ukuaji. Kaa kimya niombe. Bwana Yesu, naomba sasa ukaweke roho ya maanzisho. Bwana Yesu, wengine ndani yao umeweka mawazo lakini hawawezi kuanzisha. Ndani yao kuna hofu imewakamata, imewashikilia, wanashindwa kwenda kuanza. Bwana Yesu, naomba sasa ukampe huyu mama, huyu kijana, huyu baba akaende kuanza sasa, akaanze mwezi huu wa 4 na mwezi wa 5, akaanze kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, niombe. Kama ipo kwenye simu, utashika simu yako, alafu utashika na mkono wako wa kushoto, mkono wa roho. Haleluya. Alafu funga macho yako tu, funga macho yako tu vizuri, alafu niombe. Haleluya. Baba, naomba kwa ajili ya sadaka hii, hazina hii ambayo tumeshika mkononi mwetu leo, tunajiungamanisha na maanzisho, tunajiunganisha na kuanzisha.